Karibu Tuzo Online.
Tumeweza kuona michezo miwili ya ushindani kwa upande wa Simba, michezo yote ya ligi, mwisho ambao mmecheza na Fountain Gate. Kauli ambazo wana Simba walikuwa wanazungumza ni kwamba siku hadi siku wanaona kikosi chao, wachezaji wanazidi kuimarika, na ulisema ya kwamba timu ipo na bado wana Simba wangojee yale ambayo ilionekana siku ile ya michezo ya mwisho kabisa ya ligi kuu. Pengine labda wana Simba watarajie zaidi na namna hamasa unavyoziona kwa wachezaji wenu.
Ya, timu yetu ina kama ukichukua sufuria ukaliweka kwenye jiko, maji utakayoweka kuchemsha pale mwanzoni yatakuwa ya baridi, lakini kadri muda unavyozidi kwenda yale maji yanazidi kupata moto. Sijui umeelewa hiyo concept eh? Kwa hiyo mpaka itafikia kipindi maji yatakuwa ya moto vibaya mno.
Hiyo kwenye physics ya ipo.
Tulia, usinichanganye. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa timu yetu ya Simba. Kadri inavyokaa muda mrefu uwanjani, yani ndo kama inachemka hivi. Kwa hiyo ubora wake unazidi kuongezeka siku hadi siku. Simba ya Tabora sio Simba ya Fountain Gate na sio Simba ya kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo kuna vitu vinaongezeka very positive ambavyo vina msaada mkubwa, na ndio maana tukasema ni muhimu kucheza mechi. Kama mechi ya Fountain ilitufikisha kwenye ubora wa 15%, mechi ya Tabora ilitufikisha kwenye ubora wa 5%, basi mechi tutakayocheza na Al Hilal ya Sudan itatufikisha kwenye ubora wa 25%, na hapo tutakuwa tuko tayari kwenda kumkabili mpinzani wetu Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo timu yetu kinachotia matumaini ni kwamba timu yetu inakuwa, timu yetu inaongezeka ubora, timu yetu wachezaji wanaongeza confidence na kuelewana siku moja kwenda siku nyingine, mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine.
Semaji, nilijiandaa kumwangalia Leonel Ateba namna gani ambavyo atakuja kufanya yale mashambulizi na mashuti ya kutoboa nyavu, lakini sikumuona.
Utamuona tarehe 31 ya mwezi huu wa 8. Ya mwezi wa 8 kwa maana ya Jumamosi.
Ateba.
Mechi na Fountain. Kwanza Fountain wanapaswa kumshukuru Mungu sana kwamba Ateba hakupata kibali chake cha kufanya kazi. Wanapaswa kumshukuru Mungu vibaya mno. Otherwise kwa namna ambavyo tuliwapelekea moto na Ateba angekuwepo, tungewafanya asusa, tungewafanyia ukatili.
Yangezidi zaidi ya yale.
Tungewafanyia ukatili mkubwa mno, tungewafanyia ukatili sana, yani tungewanyanyasa na tungewadhalilisha vibaya mno. Kwa hiyo Singida Fountain Gate na ni wale sijui Fountain Gate wana kila sababu ya kumshukuru Muumba mbingu na ardhi, amewaepusha na gharika la Leonel Ateba. Lakini shida hazijaishia hapo. Leonel Ateba tayari ameshapata vibali vyake na sasa ni mtumishi halali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile ni mtumishi halali ndani ya Simba Sports Club. Tarehe 31 Leonel Christian Ateba atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaoongoza mashambulizi ndani ya Simba Sports. Yoyote ambaye ana hamu, yoyote ambaye anamzuka, yoyote ambaye anataka kumuona Ateba tarehe 31 atamkuta uwanja wa KMC, anaanza kufanya balaa lake.
Na nyavu zitapasuka vile vile.
Atafanya ubaya ubwela mwingi sana. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Kwa yoyote ambaye anataka kuthibitisha maneno yangu kwa vitendo, 20,000 yake tu anamuona Ateba akifanya ukatili wa hali ya juu mno. Kwa shilingi 10,000 yake tu anamuona Ateba akifanya maajabu. Kwanza ameshasema uwanja mdogo wa KMC.
Ule wa KMC Stadium.
Anasema hapa ni kisprint hatua moja ni goli kwa goli. Tukamwambia inabidi upunguze speed kidogo.
Kwa akienda wa akirudi wa.
Ni hatari. Ni hatari.
Ateba hayupo kama wale akina Shakira ambao umewazungumza
Ateba ni mali ya ukweli wewe. Ateba sio biashara haramu. Ateba ni Ateba haswa.
Akina Shakira lakini unawajua?
Wewe njoo tarehe 31, achana na watu wengine. Wewe njoo tarehe 31 umuone Ateba.
Ndio.
Ndio.
Ahmed, ulisema kwamba ligi sasa hivi imetulia, mnacheza vizuri, kila mtu ana pointi zake na msimamo umesimama vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu ama kuna baadhi ya timu bado hazijaanza kucheza. Pengine hii unamlenga nani haswa? Maana kuna baadhi ya timu kweli tunaona bado hazijaanza kutumikia ligi kuu.
Tusubiri muda utaongea.
Hii kauli yako inamaanisha nini? Kwa nini imetulia? Kwamba kuna wengine wanafanyaga vurugu ya msimamo wa ligi?
Tusubiri tu, tusubiri, tusubiri.
Tusubiri wakicheza.
Tusubiri. Tusubiri, tusubiri. Kuwa na subira.
Sawa, kicheko kinaisha lini cha kuwacheka wenzenu ambao wameshaporomoka katika michuano ya kimataifa? Naona bado mnaendeleza hizi hamasa huko mitandaoni, Azam FC, Coastal Union, haswa Azam. Kwa nini?
Tushamaliza nao muda mrefu mno.
Kicheko kimeisha.
Huwezi kumcheka mtoto siku zote hizo. Unamzodoa tu kidogo alafu unaachana naye.
Naibu anasema nguvu zao wanazihamisha kwenye ligi, pengine labda unawaambiaje?
Wana nguvu, wana nguvu. Wana nguvu za kuhamisha. Hata wapi nguvu?
Yaani zile hasira zote zilizokuwa zimalizikie katika michuano ya klabu bingwa.
Wana hasira.
Hawana hasira kwa nini semaje?
Utahamisha kitu huna, una hasira unazitoa wapi?
Usajili si wamefanya?
Sawa, haina shida. Tutakuwa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu Al Hilal Omdurman ya Sudan. Mchezo wetu utakuwa ni tarehe 31 siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni na kuendelea. Tumeamua kucheza mchezo huu wa kirafiki kwa sababu kadha wa kadha. Sababu ya kwanza, ukiangalia mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC tumeucheza tarehe 26.
Ndio.
Sasa mchezo mwingine wa kimashindano ni tarehe 15 ya mwezi wa 9.
9.
Ukiangalia hapo ni takriban siku 20 za Simba Sports Club kukaa bila mechi ya kimashindano.
Mwezi.
Hii ina hasara kubwa mbili. Hasara ya kwanza ni wanasimba tutakaa muda mrefu bila kuonana. Wanasimba ni jamii ambayo inaishi kwa kupendana, na ili muweze kupendana manake lazima muonane.
Mkutano.
Sasa tukikaa siku 20 bila kuonana wanasimba, tutaumwa, tutapooza, tutajisikia vibaya mno. Kwa hiyo ni muhimu tupate mechi moja ya katikati hapo kuja kutukutanisha pamoja wanasimba, tuje tuonane, tufurahie kwa pamoja.
Ndio.
Ndio maana kuna mechi kama hiyo. Lakini sababu ya pili na ndio kubwa na ndani yake ina masuala ya kiufundi, ni kwa sababu ya kutaka kuendeleza ubora uliopo kwenye timu yetu. Ukikaa muda mrefu bila kucheza unapoteza fitness, kwa maana utimamu wa mwili.
Ndio.
Unapoteza ubora uliokuwa nao, unapoteza confidence uliokuwa nayo. Lakini kama haitoshi inapoteza mbinu ulizokuwa nazo. Sasa tukaona ili kutopoteza vitu vyote hivyo tunatakiwa kupata mchezo mmoja kirafiki. Ukiangalia timu yetu hivi sasa tayari wachezaji wameshaanza kupata fitness, kwa maana utimamu wao wa mwili unazidi kuongezeka siku hadi siku kulingana na tunavyocheza mechi mbalimbali.
Ndio.
Lakini ubora wao vile vile unazidi kuongezeka kulingana na mechi ambazo tunacheza. Lakini akili yao ya kuelewa mbinu na wachezaji kuzoeana na kupata ujasiri inaongezeka siku hadi siku kadri wachezaji wanavyocheza mechi mbalimbali. Kwa hiyo tukapiga hesabu, tukikaa muda mrefu siku 20 pasina kucheza mechi, maana yake vitu vyote hivi vitapotea. Alafu tutakuja kucheza mechi ya kimashindano ya kombe la shirikisho, timu yetu ikiwa iko down, na inaweza ikapelekea tukapata matokeo mabaya. Kwa kuzingatia hayo, tukaamua kuleta mechi ya kirafiki. Lakini sio mechi ya kirafiki tu ya ilimradi, ni mechi ya kirafiki ambayo itatupa faida kubwa. Fitness ya wachezaji wetu itaongezeka, ubora wa wachezaji wetu utaongezeka, mbinu, confidence na kila kitu cha wachezaji wetu kitaongezeka kupitia mchezo huo, na ndio maana tukaamua kuwaleta Al Hilal ya Libya, tukiamini ya Sudan, tukiamini ya kwamba ni timu kubwa, ni timu nzuri, ni timu bora, tutapata a clear test, yani tutapata ladha halisi ya michuano ya kimataifa. Ndio maana tukaamua kuwaleta wapinzani hao ambao tunaamini kabisa watakuja kuongeza ubora mkubwa kwenye kikosi chetu.
Ahmadi, kwa nilivyokuelewa umesema kwamba ni kipimo kuelekea michezo yenu ya kimataifa katika kombe la shirikisho. Al Hilal tukizungumzia kutoka Sudani ni timu ambayo yenye ubora mkubwa ikiwa chini ya mwalimu kocha Ibenge, lakini Al Ahli Tripoli ambao ni wapinzani wenu mnakutana nao ya mwezi wa 9 pia si wabaya. Tumeona mwanzo wao wamecheza na Uhamiaji wakamfunga nyumbani kwake, lakini wakamfunga pia nyumbani kwao. Pengine labda kipimo hiki cha Hilali na Al Ahli mnavyoona ya Tripoli kinaendana pale kwa kabili.
Ya, tumetafuta mpinzani anayefanana na mpinzani wetu. Iko ndo kitu ambacho tumezingatia. Al Hilal anafanana na Al Hilal ya Sudan anafanana na Al Ahli ya Libya. Kwa hiyo ni timu ambazo zinafanana kwenye kila kitu, mazingira wanayotokea, wote wanatokea huko jangwani jangwani, wote ni Waarabu, Waarabu weusi wa kuchanganyika, wote wanafanana ubora wao. Kwa hiyo tumepata mpinzani anayefanana na mpinzani wetu. Tutakayoyaona kwa mpinzani wetu wa sasa ndiyo tutakayokwenda kukutana nayo kwa mpinzani wetu wa baadaye. Tafsiri yake ni kwamba tunacheza na Al Ahli Tripoli kwa mgongo wa Al Ahli, kwa mgongo wa Al Hilal ya Sudan. Na malengo yetu ni kufanya vizuri katika mchezo huo nyumbani na ugenini, kwa lazima tuanze mapema maandalizi ya kuelekea katika mchezo wetu.